Ni mwanasiasa ambaye anasherehekewa nyakati hizi, lakini hakupata mwaliko kuingia kwenye siasa. Alikuwa na kazi yake, uhandisi au injinia, lakini alichagua kutumia uhandisi wake kuirekebisha nchi yake, akiamini kwamba watoto wote wa Kenya wana haki kurithi nchi yao. Kwa hivyo alipigana vita vikubwa ili haki iwe ngao yetu. Akapambana kisiasa na kotini tupate katiba mpya ili tuishi kwa amani. Maishani mwake amekuwa akipigania wanyonge na wasioweza kujipigania, sifa atakayoendeleza hata akiwa rais. Na ndiyo sababu kila Mkenya ambaye hujatambulika, umeachwa nyuma au kuachwa nje, na tuko wengi hapa, anaelewa. Anaelewa tukitaka kila mmoja apate raha na ustawi, lazima Kenya iwe ya kila Mkenya.